Kolo kutanta mantetere. Mauja mama. Kazi imeshakwisha mke wangu.
Ndio.
Na hapa ndipo patakuwa makazi yao ya milele na milele.
Sawa.
Umeelewa? Hakuna binadamu yeyote atakayeweza kufika eneo kama hili. Umeelewa? Mimi hapa nitaweka fundo mzito. Sawa? Wacha. Tunaweza tukaenda.
Rafiki yangu, nimekuja kwako, naomba unisaidie kitu kwanza. Nimekuja kwako na kitu hichi. Naomba unisaidie kunipa ushauri, unishauri nifanyeje juu ya hili swala yani. Mume wangu katika kutembea kwake huko kutafuta dawa zake za tiba za asili, akamuokota mtoto wa Bimoza. Anaumwa, yule mtoto ana ugonjwa ambao yani sijawahi kuuona hapa kijijini kweli. Yaani anatokwa na vidonda, yani ni ugonjwa kwa kweli sijawahi kuuona. Hebu naomba unishauri ndugu yangu, nifanyeje yani juu ya hili swala? Kwa sababu sielewi.
Ndugu yangu, ushauri wangu mimi ninachokiona hapa, inabidi uende ukakae na mume wako, umshauri. Mshauriane vizuri, mkae muelewane. Sawa, mkishakubaliana inakubidi wewe na mume wako mchukue yule mgonjwa umpeleke kwa chifu. Kwa sababu chifu akija kujua ya kwamba nyinyi mmemwokota mgonjwa, hamjafanya kitu chochote, mmekaa mmeshauriana tu na mume wako, itakuwa sio vizuri. Wewe ninachokuomba shida yangu, inabidi uende ukashauri kwanza mume wako, ujue nini cha kufanya.
Kweli eh? Basi nitakufanyia kazi ndugu yangu, shauri.
Haya, hamna shida.
Asante. Baba,
Kanyo.
naomba tuzungumze kwanza kidogo
Zungumza.
kuhusu yule mgonjwa kule nyumbani. Unajua nashindwa kuelewa ni kwa nini tumejiamini kwanza sisi kama sisi Kaa na mgonjwa pale nyumbani kwa muda wote huo bila kiongozi wetu kijiji kufahamu kama tuna mgonjwa pale nyumbani tunauguza. Isitoshe yupo kwenye hali mbaya. Hivi inakuwaje ikiwa atatufia pale nyumbani sisi? Tunaanzia wapi? Mume wangu, hebu niambie tunafanyaje?
Kitu uliozungumza ni kitu mzuri sana. Ni kitu ambayo umeongea kweli kabisa. Japo sisi Masai mbabati mwanamke maneno mazuri ya hiyo anaongoza sisi. Hii hamna. Lakini kwa hii kitu ndio aliyozungumza leo, kweli nimeamini sio kila mwanamke mjinga. Kuna wanawake nyingine ni akili. Na nilikuwa nafanya mimi kitu ambao sawa sawa na nasi yenye macho matatu lakini hatasema. Nilikuwa sijatazama kupana mawazo yangu kama ulivyotazama wewe. Mimi ninachofanya ni kwamba nitafanya haraka sana kujadiliana na akili yangu ili nipate jambo la kuamua kama mtoto wa kiume kwamba tufanye nini. Maana umeambiwa kwenye Swahili kwamba chelewa chelewa utakuta mtoto wako, utakuta mtoto sio yako. Ndio maana mimi nimechagua sana wewe. Ile mazungumzo ambayo tumezungumza, ambayo ulikuwa umezungumza mimi na wewe, kwa kweli ile wazo lako ni wazo zuri. Sasa mimi bila kupoteza muda naenda kutafuta vijana na akina mama ili tuje tubebe hii mtu tupeleke kwa chifu. Lakini wewe unatakiwa ubaki hapa hapa.
Kwa nini nibaki hapa mimi na tusiende?
Sisi mimi na wewe na sisi ni watu. Sasa naweza kana ng'ombe akawa anataka kukua, mtoto akafariki na ng'ombe yenyewe akafariki. Ni bora wewe ufe kuliko ile ng'ombe.
Kweli?
Ah, samahani. Maana mwanamke sawa sawa na noti. Kama hujatumia basi mwizi ataiba. Shika. Ngo. Shika. Mwendo kini. Akeroro naona nguna kini palu ata.
Ugombile? Etwa
Achera wala siana kuruki nyiro hii.
Ulikatuma jolo.
Aredo, wala kuruki nyama yolo.
Une?
La hiyo nakuwa nasumbua akili yangu sasa, hiyo maneno mengine nakuwa nafuruga furuga. Sasa mimi nilikuwa hii mguu yangu ilikuwa nafuata nyumbani yako. Kuna taarifa nataka nikupatie. Mimi nyumbani yangu ilikuwa kuna mgonjwa alikuwa ameokota porini. Nimempa dawa naona sasa anazidi kuugua. Sasa nikaomba nije tu nikutane na wewe rafiki yangu tupeleke kwa mkuu.
Juba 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 itata umwana gwanyitike ejo matatizo te.
Ili tatizo liondoke kwangu. Naweza akafariki nyumbani yangu kapata tabu. Sijui nani nitakuwa naona na wewe.
Juba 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 juba. Mimi nitakusaidia hapo wala usijali. Une.
Che, naona Mayolo. Sasa nikusubiria hapa au nakuja nyumbani?
Wewe nenda, mimi nitakuja hapo. Acha nikajipange, nitakuja na wenzangu.
Oh, sidara.
Tata.
Haya.
Chifu, hali ndio hii unaiona.
Imekuwaje huyu mtu?
Ilikuwa mimi ametoka na ile mifugo ya mzee, nilikuwa niko porini kule na chunga chunga. Lakini kwa mbali nikasikia mtu anapiga kelele.
Sasa kuangalia nikaja kukuta hii kijana alikuwa anaumwa sana. Nimeonea huruma mimi, nikaamua kuchukua nikapandisha juu ya punda, nikaja naye paka kwenye gombe. Lakini nimempa dawa chungu nzima ambayo amefundisha na mzee. Lakini nikaona hali inazidi kunitisha baada ya sura yake kubadilika na kutoka punda. Nikasema ngoja niende nikaita wanakamati wenzangu, nilienda kwa hii rafiki yangu akanishauri kwamba tuje hapa. Lakini katikati tuko kwenye njia, hii marehemu naona amepoteza nani, amekufa. Etwa ameenda kwenye Mungu yake. Kwa ndio hiyo.
Ugonjwa huu ulitokea miaka 10 nyuma iliyopita.
Wampaye mendi mbili mama, kandole wampaye mendi mbili mama.
Kandole,
Akakakatuni kasambile mama, akakakatuni kasambile mama.
kandole, kandole,
Wampaye mendi mbili mama, wampaye mendi mbili mama.
kandole, kandole,
Akakakatuni kasambile mama, akakakatuni kasambile mama.
kandole,
Aya,
kandole.
acha kolo kutantu mantetere. Mtawala.
Naam.
Haya. Ni wale wale wanaosambaza ubaya. Sawa?
Nakuelewa.
Ni wale wale wanaosambaza ubaya. Na ndiko zote ubaya una kwao. Hawa ni binadamu walioasiwa na Mwenyezi. Naona hapa kuna kiumbe ambacho kimetoka katika falme za Kia. Lengo lake anataka wanadamu wote waende vile anavyotaka yeye.
Nakuelewa mganga.
Hey, na hili tatizo ni kubwa, lakini mimi siwezi kulifanya leo. Nitalifanya baada ya usiku wa leo, na maana kesho.
Sawa.
Unaelewa?
Kwa nini usilifanye leo na kwa tatizo kubwa?
Haya.
Wampaye mendi mbili mama, kandole wampaye mendi mama.
Kandole, kandole,
Akakakatuni kasambile mama, kandole.
kandole,
Mama, huwezi ukalifanya tatizo hili. Huyo tayari ameshakufa, lakini hakufa kwa matakwa yao, amekufa kwa sababu ya shetani. Lakini itakapofikia ahadi yake atakufa tena. Sawa? Kwa hiyo mimi ngesi kasi mtawala. Umeelewa mama? Haya.
Wampaye mendi mbili mama, kandole wampaye mendi mbili mama, kandole akakakatuni kasambile mama, akakakatuni kasambile mama.
kandole, kandole,
Wampaye mendi mbili mama, wampaye mendi mbili mama.
kandole, kandole.
Mtawala,
Naam.
kazi ni nzito,
Ndio.
kazi ni ngumu sana,
Sawa sawa.
na inavyoelekea hawa viumbe hapa tayari wameshahama.
Eh?
Hey, wameshaondoka kabisa. Hivi ninavyokuomba, hii kazi mimi nitaifanya mimi peke yangu. Umeelewa?
Nashukuru Mwenye Mkuu.
Ninachokuomba, waambie wananchi wako, sawa,
Sawa.
kwamba hakutakiwi mtu yoyote kuondoka katika ardhi.
Tutafanya hivyo Mwenye Mkuu.
Umeelewa?
Tutawatangazia na hakuna mtu ataondoka.
Sawa sawa, maana tayari wao wameshaweka mitego yao. Kwa hiyo endapo atakapoondoka mtu yeyote hapa, tayari itakuwa tatizo.
Nimekuelewa Mwenye Mkuu.
Mimi na mke wangu tunaelekea huko kwa alipofikia.
Nashukuru Mwenye Mkuu, nawatakia safari njema.
Amen. Haya.
Yelele mama, yelele chawi mbaya.
Haya.
Yelele, yelele mama, chawi mbaya.
Chawi mbaya,
Yelele, yelele.
chawi mbaya,
Naam.
Hivi kweli tatizo litaondoka kweli
Litaondoka. Namwamini mwenye mkuu.
kabisa?
Nachotakiwa tufanye kama alivyotuagiza, tukawaambia wananchi asitoke mtu kwenye kijiji hiki. Tunaweza tukaelekea.
Mama, yelele, chawi mbaya. Yelele mama, yelele. Chawi mbaya mama, chawi mbaya mama, chawi mbaya. Ah! Yelele mama, yelele. Chawi mbaya, yelele mama, yelele. Chawi mbaya mama, chawi mbaya mama, chawi mbaya. Aya. Yelele, oh, oh, mama, chawi mbaya. Yelele, oh, oh, mama, chawi mbaya, oh, chawi mbaya, mama.
Chawi mbaya.
Lele, mama, lele.
Chawi mbaya.
Oh, chawi mbaya.
Haya. Wacha. Moja mama.
Be.
Kazi imeisha.
Nimeiona.
Sawa.
Sawa.
Ila mimi naomba nikwambie kitu kimoja. Sawa.
Sawa.
Mimi natoka na kuacha hapa. Usiogope kitu chochote ambacho kitakuja kukutokea.
Sawa. Nimeelewa.
Kama kitatokea, naomba upambane nacho. Sawa.
Sawa.
Ila naomba usiogope. Sawa mama.
Sawa.
Umeelewa?
Nimeelewa.
Acha. Haya. Wacha. Haya. Oh. Ah. Mwaga. Mwaga damu basi. Ah. Dada.
Lele, mama, yelele.
Chawi mbaya.
Mama, chawi mbaya, oh,
Chawi mbaya. Chawi mbaya.
Haya. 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 Mauja mama, kazi imeisha.
Be. Nimeiona.
Umeiona eh? Sasa kilichobakia ni kitu kimoja tu. Umeelewa? Hili sanduku tunatakiwa tukalitupe mbali kabisa.
Sawa.
ambapo hawaishi binadamu wa aina yoyote.
Sawa.
Umeelewa?
Nimekuelewa.
Umeelewa mama? Vizuri sana. Haya. Kolo kutanta mantetere. Mauja mama.
Ndio.
Kazi imeshakwisha mke wangu.
Nimeiona.
Na hapa ndipo patapokuwa makazi yao ya milele na milele.
Sawa sawa.
Umeelewa?
Nimekuelewa.
Hakuna binadamu yeyote atakayekuja kufika eneo kama hili.
Sawa.
Umeelewa?
Nimekuelewa.
Na mimi hapa nitaweka fungo zito. Sawa?
Sawa.
Wacha. Tunaweza tukaenda.
Bwana mganga mkuu,
Na
mimi nimekuja nizungumze na wewe. Kwanza nashukuru sana ulituliza tatizo la kijijini kwetu. Ila nimekuja hapa niongee nawe siri kidogo. Nimekaa na kamati yangu, tumeshauriana vizuri. Tutoke hapa kijijini twende kijiji kingine mapori huko ya mbali tukaishi. Wewe na sisi wote pamoja tuondoke. Fuata pesa hata mkeo asijue. Kwa hiyo tujiandae tuelekee huko kabisa, tukapamema kule mangine tuishi. Maana kijiji hiki kishakuwa na laana. Mheshimiwa mganga mkuu.
chifu,
Naam.
ndatizo waga likimbia.
Ndio.
Unapolikimbia tatizo ni sawasawa na kukaribisha tatizo. Umenielewa? Sitaki nikupinge kwa kauli yako uliyoizungumza, lakini mimi pamoja na familia yangu tutaendelea kubaki hapa hapa. Sisi hatuwezi kwenda huko ambapo tumechagua wewe.
Wewe hauogopi kukaa kwenye kijiji hiki peke yako?
Chifu, hawa ni binadamu kama sisi, sawa? Mimi siwezi nikamwogopa binadamu mwenzangu. Ikiwa mimi ndio nimetuliza tatizo hili, basi nitaendelea kubaki hapa hapa kwa wangu. Umeelewa?
Basi sawa, mimi naomba nikushukuru. Sisi tujiandae tuweze kwenda. Haina tatizo. Asante. Basi sawa.
Mama, nimekuita.
Ndio.
Nilichokuitia, nilikutana na chifu, amenieleza ya kwamba wewe pamoja na kamati nzima kutana na kushauriana ya kwamba uhame katika kijiji hiki na nitafute eneo kubwa lingine ambalo halina watu wa majini, kwa sababu hichi kijiji tayari kimeshaingia.
Sawa sawa.
Sikumpinga, isipokuwa mimi nilimwambia ya kwamba mimi nitaendelea kukaa hapa na familia yangu, sawa.
Sawa.
Lakini tulikaa mimi na familia yangu pamoja na mke wangu, tumeshauriana sisi wawili, mimi na mke wangu, tubaki, lakini huyu ndugu wangu Kidawa uende naye. Kwa hiyo ninakukabidhi wewe. Niliogopa kumkabidhi chifu ni kwa sababu yule kwanza ni mwanaume, baki na wanaume wake kwamba yeye ni kiongozi, ni chifu ana mambo mengi. Kwa hiyo ninakukabidhi wewe, Ukalee ukaishi naye.
Asante mkuu, nashukuru kwa kunipatia mtoto wa kwenda kuishi naye. Yaani naomba uwe na amani kabisa kwamba mtoto anaenda kwenye usalama, wala msiwe na shida ya aina yoyote. Tamlea kama mwanangu, na naomba tu baba mkuu, ninachokuomba tena uwe unakumbuka kuja kuzungukia na kujulia hali tunaendeleaje, na pia hata mtoto asiwe na wasiwasi kwamba sasa naenda hivi sijui nitaishi vizuri huko. Yaani awe na amani kabisa, ataishi vizuri.
Au mke wangu
Mimi naona uamuzi ni uamuzi mzuri, na pia atakuwa katika mikono salama. Wifi yangu, uende ukaishi salama. Nitakukumbuka sana wewe.
Kidawa,
Ndio kaka.
mengi tumeyazungumza.
Ndio.
Unakwenda huko, nenda kakae salama. Mimi niko nyuma yako na kusimamia, na hakuna lolote baya litakalofika. Umenielewa?
Kwa fanyeni, chukueni mwili wa marehemu, muhifadhi, fanya utaratibu wa mazishi. Tutajua cha kufanya baadaye. Sawa?
Namelo. Wow. Unajua siku zote mawazo mazuri kuwa anafikisha mtu mbali. Nimeamini wewe ni mwanamke bora sana.
Kwa nini unazungumza maneno hayo?
Ningepuuzia ile wazo lako, ile mtu angefarikia ndani. Tumebeba ile mtu tulipofika karibu tuna kwenye boma ya chifu. Alikufa. Kwa hiyo tumefikisha tu kama ile shahidi, chifu alitoka. Lakini kinachonifurahisha kabisa, ile chifu hajanipa adhabu. Maana nimejitetea, nimezungumza bwana ilikuwa hivi na hivi, alielewa vizuri. Kwa unazidi kunifanya mimi moyo wangu na momoleka momoleka kwa upendo kwa ajili yako. Nakupenda sana. Wewe ni mwanamke bora sana ambao inapaswa kila mtu aoe mwanamke kama wewe. Nazidi kukupenda kila ninapokuja. Kila ilikuwa mimi nakubania bania sana mawazo yako na kuhusia sana wanawake. Lakini kwa jambo hili hakika ningekuwa nimepuuzia tungekuwa shida. Maana siku zote wahenga wanasema ukidharau la mkuu basi vunjika nini?
Uvunjika mguu.
Ehe. Lakini sijadharau kwako. Unazidi kunifanya na kupenda sana. Unazidi kuwa mwanamke ambao anastahili, anatakiwa uwe kwenye boma yangu. Ni mwanamke ambao unanifanya mimi nasikia kama niko wewe hauna tofauti sana na malaika. Ulikuwa malaika lakini umepitiwa njia nyingine kuwa kwa binadamu ili tuonane mimi na wewe. Mimi nimeshajifunza jambo moja. Kuanzia sasa hivi hii nitakuwa nasikiliza ushauri yako. Hata ukiniambia tukajenge juu ya mlima wa Kilimanjaro naenda hata bila kushindana. Mimi najua mpaka. Nenda angalia alafu kama ile.
Kama nilivyokuambia, kule kijijini kwetu kuna matatizo makubwa. Hata jana kuna mtu kufariki. Kwa maana nimekuja kwako mwenyewe na wewe naomba utusaidie. Na nilivyoangalia kama ugonjwa ule mwaka ule uliopita yametokea tena kwenye kijiji kwa Amina. Naomba utusaidie mwenye mkuu, utusaidie.
Mtawala,
Naam.
Kwanza niwape pole kwa matatizo yaliyofika,
Poa.
lakini naomba nikwambie kitu kimoja. Mbona mambo hayo mimi tayari nimesahau muda mrefu sana. Halafu nakumbuka ni tulisawahi kuzungumza. Tatizo halikimbiwi. Ni kweli hilo ni tatizo kubwa, lakini mimi kwa upande wangu hapana, sitaki kuingia katika vita isiyonihusu, maana hiyo ni vita. Umeelewa tawala?
Mwenye mkuu, tuko chini ya miguu yako baba. Tunaomba utusaidie uje. Yaani tunakuomba Mwenye. Leo tusaidie baba, tuna matatizo makubwa. Tuna shida kubwa mwenye mkuu, tunakuomba, tuko chini ya miguu yako. Tufikirie uje tusaidie baba.
Mama, mimi siwezi. Umeelewa?
Ndio.
Mimi siwezi, ila cha kuwasaidia nitafikiria, na kama ni tiba basi nitafanya tiba nikiwa huko, lakini kuinua mguu wangu kwenda mpaka huko, hapana, nitalisamehe sana.
Ndio.
Umenielewa?
Sawa baba, lakini ndio maana tunaomba utusaidie tu, hatujasema tunahama hapana, ila tunaomba tu uje tusaidie matatizo yaishe yani.
Mimi siwezi. Mnaweza mkaenda hapa ni sawa, nitafikiria nini cha kufanya, lakini sio mimi kuinua mguu wangu na kuja huko.
Sawa mwenye mkuu, sisi tunatoka. Sawa.
Umeelewa?
Nimekuelewa mwenye.
Tawala wangu.
Ngoja tuangalie tatizo tutalitatulia wapi.
Sawa.
Ah, sisi tunatoka.
Haya.
Utoke.
Haya.
Mume wangu, ungewasaidia tu. Wewe ndio tegemeo la kijijini kwetu hapa, na wale wametoka huku huku. Isitoshe pia kuna ifi yangu kule.
Pamoja mke wangu, mimi siwezi kuwasaidia. Halafu kaa ukijua huyu mtawala mimi nimeshawahi kukaa naye na kumweleza ya kwamba tatizo alikimbiwa.
Kweli.
Sasa huyu amelikimbia tatizo. Mimi nimewatibu hapa, nimetibu kila kitu, nimeweka masindiko yote, hakukuwa na chembe chembe yoyote ya matatizo. Yeye ameinua mguu wake na kuhamia, mimi nimemkatalia. Sasa hapo mimi tatizo langu liko wapi? Mimi nitaonekana vipi? Nitaonekana vipi mbaya?
Kosa una, lakini kuna chetu kule.
Kulo kutanta mantetere Kidawa hawezi kupata na matatizo yoyote. Mimi bado niko nyuma yake nikimsimamia na mizimu ikimsimamia. Yule mtoto wa mizimu hawezi kupatwa na matatizo.
Sawa.
Unaelewa?
Nimekuelewa.
Yeah. Haya. Haya.
Mama,
Ah, baby.
hivi si kwamba unaolewa yani utajisikiaje?
Najisikia furaha.
Kweli?
Kweli mwanangu.
Mama, mimi nimepata mchumba.
Kweli?
Kweli mama.
Eh.
Na anaitwa Mkweche.
Ah, hongera mwanangu. Mkweche huyu unayemjua?
Wewe mama.
Umepata bahati mwanangu, unajua.
Kweli mama.
Kweli tena?
Sasa mimi nikaa na sita sita nikajua mama nikikwambia utakasirika. Ndio maana nikaa naogopa ogopa.
Mimi siwezi kufikiria vibaya, wakati ni jambo jema. Lazima niwe na furaha moyoni. Unapokuwa na binti vizuri aolewe. Lakini asipoolewa utajisikia vibaya we mzazi. Kwa hiyo yani hilo ni jambo jema mwanangu. Ila tu ninalokuambia sasa, inatakiwa na kaka yako mwenye mkuu ajue hizi taarifa, kwa sababu yeye kimila chenu inatakiwa wewe, yeye ndiye apange mahari Na kawaida yenu nyie lazima mbuzi itolewe na swala itolewe. Kwa hiyo atachagua kati ya swala au mbuzi. Lakini hivyo vitu ni muhimu sana vitolewe. Kwa hiyo sijui unaweza ukamfikishia hizi habari.
Lakini mama, mimi naona ungemwambia wewe, kwa sababu nikimwambia mimi anaweza akafikiria tofauti labda. Lakini ukimwambia wewe anaweza akakubali kwa sababu wewe si mtu mzima.
Hivyo basi mwanangu usijali, mimi nitamwambia. Hamna tatizo, ila tu usio umenidanganya. Unajua na nyie mabinti zetu siku hizi.
Mimi sikudanganyi.
Haya mwanangu. Haya.
Mchumba wangu mtarajiwa.
Naam, mke wangu mtarajiwa.
Nataka kukwambia kwanza, ondoa hofu na toa wasiwasi kabisa kuhusu swala la posa. Nimeshaulizia. Na kwa kawaida nyumbani kwetu sisi mtu akitaka kutoa posa huwa anatoa mbuzi au swala. Umeona? Sasa sijajua kaka atachagua kipi kati ya hivyo viwili.
Mke wangu mtarajiwa. Kikubwa mimi nasema siku zote mtu anayependa huwa hashindwi kitu. Umeelewa sijui mke wangu eh? Kikubwa mimi nitapambana kadri ya uwezo wangu. Umeelewa? Mimi sihitaji kupoteza katika maisha yangu. Yaani hicho ndo kitu kikubwa ambacho nimekipanga. Kwa hiyo siwezi kukupoteza. Kwa hiyo nitapambana sana nihakikishe niweze kuwa na wewe katika maisha yangu yote. Sawa?
Sawa, mimi nashukuru kwa hilo. Na mimi naomba nikuahidi kitu.
Niambie.
Mimi nakuahidi sitokuacha hadi mwisho wa maisha yangu.
Aka? Kweli?
Kweli?
Pia na mimi nikwambie kitu kimoja kuwa katika maisha yangu na mimi sitokuja kukuacha hata siku moja.
Kweli au?
Nakuwa pia sitokuacha.
Usije ukaniacha basi.
We, haiwezekani. Haitowezekana. Yaani ufe wewe nife mimi.
Kweli?
Kweli kabisa.
Tumepoteza nguvu nyingi sana tangu tufungiwe. Na ili kurudisha nguvu zetu inahitajika kafara ya binadamu. Na kuagiza, nenda kijijini katuletee binadamu ili tukamilishe kafara yetu.
Sawa mkuu, nimekuelewa. Nitafanya kwa haraka sana.
Mwanangu, wewe ni mtoto wa kiume, acha kulia. Kidawa ndio huyo kaishapotea. Nini tunafanya?
Mama, mimi nampenda sana Kidawa.
Ndio.
Na hivi karibuni tulishazungumza tuweze kufanya harusi. Lakini leo hii Kidawa amepotea. Na amepotea bila sababu yoyote ya msingi. Sielewi mama yangu. Kidawa pia yeye alikuwa hana ugomvi wowote na mtu yoyote katika hichi kijiji. Sasa kwa nini wamfanyie hivi mama yangu? Na jambo la kunishangaza pia, umeniambia Kidawa atakuwa amechukuliwa na wachawi. Hii kitu kinaniumiza sana mimi kichwa changu mama yangu. Nampenda Kidawa sana na sihitaji kumpoteza. Ninachokiomba mama, uweze kunisaidia.
Mimi nafikiri cha kufanya nitaongea na chifu ajue ni jinsi gani atusaidie, maana hata mimi roho inaniuma, sio kwamba nimefurahia hicho kitendo.
Mama, ngoja nikwambie kitu. Mimi naomba unisaidie kwa sababu wewe ni msaidizi wa chifu. Basi mzungumze ili niweze kupata Kidawa wangu. Sawa mama?
Sawa baba.
Nashukuru kwa hilo.
Haya.
Baadaye mama.
Usijali sana mwanangu.
Kwa maana mwenye mkuu alinipa dhamana ya kuishi na mdogo wake.
Lakini huyo mdogo wangu ni dawa, mwende naye. Kwa hiyo ninakukabidhi wewe.
Sasa sijui itakuwaje.
Sawa mama, hii itakuwa ni msaada kwetu. Maana hata mwenye mkuu akisikia swala hili mdogo wake kapotea, atakuja kwa haraka. Unachokiona mimi sasa hivi, mimi nawe tuinuke tumfuate tena. Na tukimfuata hawezi kukataa mwenye mkuu, maana iliyopotea ni damu yake.
Sawa.
Wampaye mendi mbili mama, andole wampaye mendi mbili mama, andole wampaye mendi mbili mama, wampaye mendi mbili mama, akakakatuni kasambire mama, akakakatuni kasambire mama, wampaye mendi mbili mama, wampaye mendi mbili mama, akakakatuni kasambire mama, akakakatuni kasambire mama. Hai. Mtawala,
Naam.
damu nzito kuliko maji. Kiachana pamoja na yule aliyepoteza damu yangu, mimi niko tayari kuifanya hiyo kazi.
Tunashukuru.
Tunashukuru.
Mtawala,
Naam.
hakuna marefu yasiyokuwa na ncha.
Kwa nini mwenye mkuu?
Hii ni kazi nzito, hili tatizo ni kubwa.
Sawa mwenye mkuu.
Kutoka huko nilikotoka na mke wangu, nilijua kwamba hapa kuna matatizo, na matatizo haya yanasababishwa na wale wale wa miaka 10 iliyopita.
Wale wale mwenye mkuu.
Hey, kuna mwananchi wako mmoja, sawa,
Sawa.
amekwenda kulifungua lile sanduku lililowahifadhia wale watu, na kumbukumbu zangu zinanituma kwamba huku ndipo nilipokuja kutuma kulitupa hilo.
Mwenye mkuu uliwaleta huku?
Hey, wakati huo huku wote ni kuona.
Hatukujua mwenye mkuu kama lilikuwa huku. Ah, tunafanyaje mwenye mkuu?
Ginira mama, ginira kilinga changu. Ginira mama, ginira nataka murugega. Ginira mama, ginira kilinga changu. Ginira mama, ginira nataka murugega.
Aya, mtawala,
Ndiyo mwenye mkuu.
kwa kuwa utawala wa nchawi ni usiku, basi kazi hiyo mimi nitaifanya usiku.
Ndiyo.
Ninachokiomba kutoka kwako, unitafutie chumba kizuri, nipumzishe akili yangu, nijue jinsi gani ya kupambana na hawa wadhalimu.
Nimekuelewa mwenye mkuu.
Umeelewa?
Tutakutafutia chumba utapumzika. Tunaomba msaada wako mwenye mkuu. Wananchi wote tunakuamini sisi.
Mauza unataka kisa unaandaa kila kitu. Uso wao leo. Yeye hawezi akatawala mwanadamu. Yeye ni mwanadamu. Majini ndio atakiwa tuue sisi, kwa sababu aliumbwa kwa moto. Sawa? Kama wao wanapita chini, sisi tutapita juu. Kama wanapita juu, sisi tutapita juu. Sawa? Unaelewa? Kasi dogo sana. Haya, tawala,
Ndiyo mwenye mkuu.
kama tulivyoongea, kazi tunayotaka kuifanya leo, sitohitaji mwanamke mwingine yeyote zaidi ya mke wangu.
Sawa mwenye mkuu.
Umeelewa vizuri? Kwa sababu najua fika kazi ilivyokuwa nzito.
Uelewa vizuri.
Sawa?
Sawa, nimekuelewa.
Huyu mke wangu anajua miiko na taratibu zote za hiki tunachotaka kufanya.
Sawa sawa.
Umeelewa?
Ndio ndio.
Na kingine ninachotaka kuambia, mmeliona hili duara,
Ndio.
Nimekuelewa.
sitaki mtu yeyote atoke nje ya duara hili.
Sawa.
Sawa?
Sawa sawa.
Sitaki mtu yeyote atoke nje ya hili duara.
Sawa sawa.
Sawa? Na hakuna kitu chochote kitakachoweza kuwadhuru.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Acha.
Hakikisheni binti huyu mnamkata ulimi, kisha mnaacha damu yake inachuruzika mpaka.
Mheshimiwa Chief, mimi nadhani tungefurahi sana kama mtaalamu wetu kama tuweza kufanikisha hili swala.
Hamna shida, mimi nakuaminia.
Itakwisha ile kwamba ondosha.
Kweli. Basi tumshukuru Mwenyezi Mungu.
Angalia kutoka.
Haya. Urukutanta mantete. Hayo. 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 Msiniogope. What? Mtawala,
Naam.
kazi bado inaendelea.
Naona mwenyekiti.
Umeelewa?
Ndio ndio.
Kazi bado inaendelea. Huyu binti namwacha hapa, simuamshe.
Sawa sawa.
Umeelewa?
Sawa sawa.
Mimi na mke wangu tunatoka mara moja.
Eh?
Wewe ungemwacha angalau kidogo.
Utakuwa na amani.
Hapana, amani bado ipo.
Sawa sawa.
Umeelewa? Hili duara nililozungurusha hapa ni amani tosha kweli.
Sawa sawa.
Sawa. Bye.
We mama, yeah, oh, yawe mbaya mama, yeah, yawe mbaya, we mama, yeah, mama,
Uchawi mbaya o. Uchawi mbaya o.
Naomba mnisubiri hapa. Kuna kazi kubwa naenda kuifanya.
yeah, mama, yeah, yeah,
Uchawi mbaya o.
yeah, yeah, mama, yeah, yeah,
Mbaya o.
mama, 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 yeah,
Uchawi mbaya o.
mama, yeah, mama, oh,
Uchawi mbaya o.
yelele, mama, yelele,
Uchawi mbaya o.
yelele, mama, yelele,
Uchawi mbaya o.
yelele, mama, yelele, oh,
Uchawi mbaya o.
yelele, mama, yelele,
Uchawi mbaya o.
yelele, mama, yeah, yelele, mama, oh, yelele, mama,
Uchawi mbaya
yelele, mama, yelele, mama, oh,
Uchawi mbaya
yelele, mama, yelele,
Uchawi mbaya
yelele, ndugu zangu mama, yelele,
Uchawi mbaya
yelele, baba,
Uchawi mbaya
Bwana useme. Yes.
yelele, mama, yelele,
Uchawi mbaya
yelele, mama,
Oi, wa. Oya. What? What?
Mimi naona mwenye mkuu tuishie hapa sisi. Tunakushukuru sana mwenye mkuu kwa msaada ulioonyesha, bado tuko pamoja. Kwa nakushukuru sana, naomba mwenye mkuu uende salama na sisi tubaki salama.
Asante. Mtawala, nami pia nawashukuru sana, pia naombea mbaki salama.
Naam. Shukuru.
Mimi naamini tatizo lote tayari limeshakwisha, ila ninachokiomba kitu kimoja, ili sanduku wacha mimi niende nalo.
Ndio. Sawa.
Haya, wacha mimi naomba hilo swala lako la ndoa ulifanye kwa uharaka sana, unaelewa?
Naam.
Kwa sababu jambo la kheri linatakiwa liende kwa uharaka, unaelewa?
Mimi ni kushukuru sana shemeji yangu na kuahidi kadri ya uwezo wangu nitajitahidi sana ili jambo hili liweze kwenda kwa haraka sana ili niweze kukufurahisha shemeji yangu.
Sawa
Nakushukuru sana.
Kidawa, wacha haya. Kidawa,
Be kaka.
naomba ubaki vizuri salama. Elewa, hilo swala lako la ndoa mimi litakwenda kwa uharaka. Elewa. Haya.
Safari njema.
Haya, bye.